Hit them up with this one.
Ni usiku wa Alhamisi wiki hii kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Stefflon Don wenye wafuasi milioni 3.2 alitease wimbo ambao ulitajwa kwamba hii itakuwa ni diss kwenda kwa Burna Boy, na hapa ataelezea side yake ya story kuhusiana na vile ambavyo ilikuwa kati yake pamoja na Burna Boy kipindi ambacho walikuwa ni wapenzi. Na ukumbuke wawili hawa walidumu kwenye mahusiano yao kama wapenzi takriban kwa miaka 3 kabla ya kuachana kwao rasmi na kuthibitishwa hilo kwa mwaka 2021. Sasa mara baada tu ya kazi ya kwanza Burna Boy kutoka, ambayo alisema kwamba hii itapatikana kwenye albamu yake To Love Damien, single inaitwa Last Last, kuna baadhi ya lines ambazo zilitajwa ama zilitafsiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa aliyekuwa ex wake ni Stefflon Don, na iliaminika hivyo kutokana na baadhi ya slangs ambazo alizitumia humo, kama ambavyo nilikwambia siku ya jana kuhusiana na hiki ambacho kilitokea. Na kwenye ukurasa wa Instagram wa Stefflon Don, ile teaser ambayo aliachia, kuna samples ambazo alizifanya kwa kuchukua vionjo kupitia single ya Burna Boy ya Last Last, na kwenye ile part ambayo aliichukua ni ile sehemu ambayo inasema kwamba "Last Last na everybody go chop your breakfast." Kwenye hii line msanii Burna Boy alikuwa akimaanisha kwamba kila mmoja ataumizwa kwenye mahusiano. Breakfast ambayo ameitumia hapo ni heartbreak kwa maana yake kwa nchini Nigeria, hii ni kama slang kwa huko, so yeye akaibadilisha kidogo na kumaanisha kwamba sio kila mmoja anaweza kuumizwa kwenye mapenzi, labda wewe mwenyewe, na hiyo ikawa imetengeneza alert kwa mashabiki kwamba hapa amemlenga moja kwa moja msanii Burna Boy. So aliomba comments takriban 40,000 zikazidi zikaenda mpaka 53,000, lakini pia post hiyo, yani teaser hiyo ngoma kupitia kwenye ukurasa wa Instagram tayari ikawa imekwisha kufikisha takriban likes milioni 1, na mpaka sasa nakupatia hii taarifa imekwisha kufikisha likes milioni 1.6, na hii tu ilikuwa ni furaha kwa mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia sana hii couple kati ya Stefflon Don pamoja na Burna Boy kutaka kujua ni nini ambacho Stefflon Don anataka kukizungumzia, lakini hii imekuwa ni tofauti, kwani siku ya jana kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube msanii Stefflon Don aliachia sasa rasmi hiyo kazi ambayo ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakitarajia, yani kusikia maybe akizungumzia kile ambacho kilikuwa katika mahusiano yao yote ya miaka 3 kati yake na msanii Burna Boy, kwani kwenye hii teaser baada ya kusikika ile sample ambayo ameitoa kwenye Last Last single ya msanii Burna Boy, inasikika tu Dre Music kwa sekunde kadhaa, na kisha mwisho sasa anaanza kucheka Stefflon Don na kuanza kuachana mashabiki hasa wa nchini Nigeria ambao wamekuwa wakiwafuatilia sana na kutaka kujua ni nini ambacho kilikuwa behind kati ya Burna Boy pamoja na Stefflon Don, na kuambia kwamba mind your business, yani kwamba fanyeni vitu ambavyo mnahisi vina manufaa kwenu, vinaingizia fedha, lakini wasimfuatilie Stefflon Don katika maisha yake na mahusiano, na kuwa kila kitu kipo sawa, yani licha kuachana na msanii Burna Boy, lakini positivity kati yao ipo pale pale. So kama ulidhani Stefflon Don anaachia ngoma rasmi, imekuwa ni tofauti. Amezungumza tu kwenye hiyo kazi na ina sekunde kadhaa, na kitu cha ajabu zaidi, baada ya kuweka kwenye akaunti yake ya YouTube usiku wa jana ameshaifuta, na nadhani baada ya kuona kwamba amekwisha kufikisha ujumbe kwa mashabiki hasa wa Nigeria ambao wamekuwa wakiwafuatilia wawili hawa, ameamua kuifuta, kaiondosha kabisa kwenye akaunti yake ya YouTube. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Stefflon Don na Burna Boy. Hii hapa ni SNS Management.